Mume wangu, vipi kuhusu lile jambo langu nilokuambia?
Jambo gani tena mke wangu?
Mume wangu, kila siku mimi nakwambia unakuwa mgumu kuelewa. Kwa nini lakini?
Mimi nawe na mke wangu tunaongea mambo mengi.
Lile jambo langu la kumtafutia mdada wa kazi.
Hivi wewe mwanamke, nikwambie mara ngapi kuwa ili swala mimi silihitaji? Na kwa nini umelishikilia? Nimeshakwambia usiniletee habari zako za mfanyakazi. Sawa eh? So mimi nimekuoa wewe hapa unifanyie shughuli zangu zote, unifulie, unipikie na mengine kadhalika. Sasa uniletee tunataka mfanya kazi, mfanya kazi. Tutagombana. Tena nakwambia tutagombana.
Mume wangu.
Muda na saa pia inakosa utulivu, hata hizo mbivu ukakosa na ukatoka.
Mume wangu.
Mjomba, nini tatizo? Mbona tunapitana kama magogo? Nini shida tena mjomba?
Mjomba. Yaani mke wangu ni tatizo. Yaani bado anang'ang'ania swala lake lile lile la kutaka mfanyakazi humu ndani. Na ukiangalia si tu watu watatu tu.
Mjomba, mbona huyu mkwe amekuwa mvivu hivi?
Yaani hawa wanawake hawa kileo mjomba ni matatizo. Sasa unanishauri nini mjomba wangu?
Ada. Ada.
Nasikia kama anakuita huko.
Umenilea toka mdogo na sababu nalijua. Kwa acha nikamsikilize upumbavu wake, alafu nitakupa majibu.
Anko nakuaminia anko, hujai kuamaga. Nakuamini anko.
Mume wangu, ndio umenikasirikia?
Hivi mke wangu, nimesha kuonya mara ngapi kuhusu swala la mfanyakazi? Ikiwa wewe ni kama ni mtoto wa kike, unashindwa kweli kushughulikia majukumu yako wewe humu ndani? Humu ndani tumo watu hawa watatu, mimi, wewe na mjomba. Hivi kweli unashindwa kutimiza wajibu wako kama wewe ni mwanamke?
Hivi wewe binti, ni muda gani tunakwambia uachane na hili swala, unalizidi kuling'ang'ania tu? Unajua sisi tumekuzidi umri na tunachokuambia ujue tunajua maana yake. Unataka kuleta matatizo kwenye hii nyumba. Mjomba, naona tayari sasa umeshaanza kurubuniwa na huyu mwanamke. Kama wewe utakuwa unaangalia rangi, mimi sitakuwa hapo na wewe. Na tatizo lolote litakalotokea usinishirikishe kwa chochote, nakwambia mjomba.
Sawa mjomba.
Hamna cha sawa mjomba. Yaani hapa hamna cha sawa mjomba. Cha msingi ni ung'ang'anie hilo jambo. Hamna kuleta mfanyakazi wa ndani kwenye hii nyumba. Na kama anazidi kukushawishi na umesharubunika, mimi sitakuweko kwenye matatizo tena.
Mjomba ndo anafanya mambo yote yanakuwa magumu. Wenzangu wote wanafanya kazi, mimi ndo sina. Kwa shida gani? Ila mimi ni mwanamke, nitapata tu.
Mke wangu.
Mume wangu.
Kwa hiyo kile kitu ndio kimekufanya kuwe na mawazo kiasi hicho?
Mume wangu, kwani ni mangapi ambayo nimekutimizia? Na kwa nini hili linakuwa gumu sana kunitimizia?
Sio kama sitaki. Ninachotaka mimi uwe wewe unione unanipikia mimi chakula kitamu.
Sawa mume wangu, mimi nitakuwa nakupikia pale ambapo unahitaji chakula changu.
Tena wewe unanipikia kila siku.
Ah, mume wangu, lakini kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Naomba unitafutie mdada ambaye atanisaidia kazi za ndani.
Na mimi nitakuwa nakupikia kila siku.
Kwa kweli swala umelitaji wewe mwenyewe. Sawa, tafute huyo mfanyakazi. Ila utafute mfanyakazi ambaye anajielewa. So unaletea mfanyakazi ovyo ovyo tu humu ndani.
Umenikubalia mume wangu?
Nimekubalia. Ila hakikisha asiwe na gharama tena kubwa sana. Hamna.
Sawa mume wangu. Asante.
Yaani nimeng'ang'ania kumpa mjomba wangu ushauri. Lakini najua nitaonekana tu kizabizabina. Azee, najua tu yule mwanamke akiotea tu mahali pa kumgusa mjomba. Yaani hapo hamna kitu. Na kuanzia leo, yaani kuanzia leo sitajihusisha kwenye swala lao lolote, mambo yao wamalizane wenyewe. Yaani jamani, haya mapenzi haya. Alafu yaani mimi nitakuwa nawaangalia tu.
Haya, kumekucha tena, amka. Pole, jikaze. Mimi naenda zangu kazini. Lakini usisahau kunipa mrejesho kuhusu swala lako la mfanyakazi. Sawa mama? Vipi, umefurahi?
Yaani siku unanifurahisha ni leo. Na mimi nakuahidi kwamba nitakupikia siku zote kwa sababu ushanitafutia msaidizi wa kazi.
Nafanya yote haya mke wangu kwa kuthibitisha unapata furaha na amani. Nipo kwa ajili yako mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu.
Haya, mimi nipo kwa ajili yako.
Basi uwajibike nawe uwajibike mwenyewe.
Nakupenda mume wangu.
Sasa mjomba, unaniachaje achaje anko wangu?
Nilisahau mjomba, si unajua mambo ni mengi.
Kweli mjomba wangu.
Shika itakusaidia.
Hapa sasa mjomba umefanya jambo la maana. Unajua tena huyu mkwe mjomba mvivu atakuja kuniua na njaa.
Yaani mjomba, toa shaka. Kuanzia leo hii na kuhakikishia utakula milo hii.
Kweli mjomba?
Sasa mimi mjomba wangu mimi na matani wapi na wapi. Kuanzia leo utakula milo minne, tena utakula vile vyakula ambavyo unavyovipenda wewe kabisa.
Siamini mjomba.
Sawa mjomba, mimi acha niwahi majukumu.
Mjomba wangu, Mungu akutangulie bana.
Wewe mjomba enjoy bwana huko kwa mjomba wako.
Haya mjomba, Mungu akutangulie mjomba wangu. Mwanamke wangu huyu anajielewa sana. Ya wanawake tu ndio watakuja kutugombanisha.
Halo.
Hello Husna,
Shoga yangu niambie.
kuna jambo nataka nikwambie shoga yangu. Kabla sijaendelea, kwanza, ni vipi swala lako wewe na shemeji mmefikia wapi?
Nikupe umbea.
Ehe.
Ukakosa na ukatoka kavu,